Sakata linaloendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni juu ya Mange Kimambi na Jackie Cliff, ambapo unaambiwa bwana Mange amechafua hali ya hewa kwa kumtaja Jackie kwamba amerudi kazini, na ameposti akaandika kwamba Jackie amerudi tena na ameenda kufanya hizo biashara, ameenda nchi za watu na nini. Ameandika vitu vingi sana, lakini sasa Jack this time hajapenda kabisa kukaa kimya, kuonewa na nini. Na ukumbuke tu mara ya mwisho Jack kufanya interview alifanya na Mange Kimambi. That means kwamba anasema mwenyewe kwamba alimheshimu kufanya naye interview kwa kuwa alikataa media zote baada ya kutoka jela. Tukumbuke kwamba Jack amekaa jela miaka 8 kwa issue za madawa ya kulevya huko China. Sasa tunaona tena sasa hivi Mange Kimambi anaanza kuzungumza vitu kama hivi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jack ameposti picha yake hapa kisha akaandika, ngoja nikusomee kitu ambacho Jack ameandika baada ya Mange Kimambi kumtuhumu yeye kwamba amekwenda tena nchi za watu, yani ughaibuni, na kuweza kubeba tena unga. Jack ameposti picha yake mwenyewe akiwa amevalia swimming wear kisha akaandika, da, maadui ni wengi sana, even those ambao hukuwatarajia. Anayeongelewa hapo nilikutana naye Dubai, nilikuwa Dubai lakini sikukutana naye for 10 years now. Sijapata kumuona na sijui hata kama anaishi au amekufa. Yaani binadamu ni wabaya sana. Kwa hiyo nimetoka jela huku nje pia niwe mfungwa tena wa maisha yangu. Nisitoke tatizo, nisivae tatizo, nisiposti insta tatizo, nikisafiri pia tatizo. Basi mnataka niishi mpendavyo nyie au? Mnanichosha sana. Shortly, endeleeni kuniombea mabaya, nizidi kubarikiwa. Sitakuja kugusa hivyo vitu na wala sitakuja kurudi jela. Ila kumbuka, unayemwombea mwenzio mabaya atakurudia wewe. Na mtu muongo ni muuaji. Unapotosha jamii, watu wanakuamini huku ukijua kabisa unamuumiza mwingine. God never sleep and nobody will bring me down this time kwa habari za uongo. Sijabeba madawa na sitarajii kabisa kubeba madawa wala kufanya madawa all my life. Yaliyopita yamepita. I started new everything and I am proud to be where I am right now. Nilikuheshimu na kufanya interview na wewe while I rejected all medias, ila hunaga jema. Haya ndio malipo. Unanikosea sana. Tena naomba kila mtu ajue kila nikisafiri nitapita airport ya Dar. Tena ukiniona ongea. Hata na polisi wa airport wanisachi mpaka mnivue nguo. Sina kuogopa. I'm ready cause sina baya na sifanyi baya. I'm clean my dear. Na pia tusipangiane maisha. Mimi ni mtu mzima na akili zangu, usione na kurupuka. Hii ndio posti aliyoposti Jackie Cliff, na hapa anakuambia kwamba akipita airport ya Dar hata mkimuona mripoti kwa polisi ili polisi waweze kumsachi. Sawa? Lakini pia anasema kwamba sijabeba madawa na sitarajii. Huku juu amesema kwamba huyo mtu anayezungumziwa hapo hajamuona almost 10 years. Huku Mange amesema kwamba kuna mtu amemention na kusema kwamba ndiye aliyefanya naye biashara, lakini Jack anasema hajamuona takriban miaka 10. Lakini pia anasema kila nikisafiri nitapita airport ya Dar. Naomba u keep it in mind kwa sababu nitakuja kukuletea pia Mange Kimambi alichokizungumza. Anasema tena ukiniona ongea hata na polisi wa airport wanisachi mpaka mnivue nguo. Sina cha kuogopa, I'm ready cause sina baya na sifanyi baya. I'm clean my dear. Wema Sepetu amecomment na kuandika pole babe, hata sijui nikwambie nini, maana I know exactly how you feel. Mungu akupe tu courage, it shall pass. Akajibu thank you Wema wangu. Sasa tuje kwa mwanadada huku baada ya Jackie kukataa, tuone amekizungumza nini. Ameandika kwamba naomba niwakumbushe tu, hata zamani kabla hajakamatwa Hong Kong nilisemaga kwenye blogu yangu ya Yutan kuwa Jackie ni punda, walioniamini waliamini na wengine walinitukana, na Jackie mwenyewe alikataa kabisa zile allegation, ila mwisho wa siku nilichokuwa nikikisema kilionekana hadharani. Siwezi kuongea issue nzito kama hii kwa urahisi rahisi tu. Najua ninachokisema. Kuna siku litabumburuka tena na mtasema jamani, Mange alisema. Kumbukeni Shamimu, Mwasha na mumewe. Ni miaka mingapi nilikuwa nawaambia kwamba wanafanya biashara ya unga, mkawa mnasema nawaonea wivu, mpaka siku waliokamatwa ndio mkaamini. Na hii ya Jackie Cliff nasema subirini tu, sinaga habari za uongo. Halafu Jack, acha kuongea kuwa ulinipa mimi heshima ya interview as if you did me a favor. It was a business transaction. I paid you a lot of money for the interview.
Sijawahi kumlipa mtu that much for an interview. So now naomba usirudie tena kusema ulinikubalia mimi eti kwa sababu mimi ndio media pekee ambaye nilifanya interview na wewe. Si hivyo, ila mimi ni media pekee nilifanya interview na wewe kwa sababu ndiye niliyefikia dau lako. It was a business transaction and nothing to do with nothing. By the way, I'm still rooting for you na nakupenda, ila mimi naandika habari za watu wote, hata kina Kenzo akichafua hali ya hewa nitawaandika. It's nothing personal, it's just a business. Oh yeah, by the way, Jackie anavyosema kuwa eti airport da wawe wanamcheki. Who said kuwa huwa anameza dawa zake? Mtu kama yeye ambaye ameshajulikana issue zake TZ hawezi kuwa stupid enough kubeba mzigo TZ. Hapo ataenda huko nchi nyingine. Jamani, huyo ni Mange Kimambi, ambapo bifu zito limeibuka baina ya wanadada hawa wawili ambao waliweza kufanya interview baada ya Jackie kutoka jela huko China. Hakuweza kufanya interview na mtu yoyote yule isipokuwa Mange Kimambi. Sasa Mange anasema kwamba usijifanye kwamba ulinipa mimi favor bwana. Hapo ni kwamba tuliingia makubaliano na nikakulipa kiasi kirefu sana cha pesa ili kuweza kufanya ile interview. Lakini posti yake ya kwanza anakuambia kwamba tunavyoongea Jackie yuko Uturuki, ameshusha mzigo, alipeleka hizo bidhaa na huyo Omari alikuwaga bosi huko Guangzhou, ila nao amehamia Dubai. Sawa eh? Kwa hiyo anasema ameshindwa kuelewa, after 8 years in jail ametoka tu, cha kwanza anabeba tena. So haya ni maoni na mtazamo wa mwanadada Mange Kimambi, ambapo yeye mwenyewe ndiye anajua wapi anapata hizi taarifa na chanzo chake cha habari anakijua yeye mwenyewe. Lakini hizi taarifa zake zimeonekana kumkwaza mno dada Jack Cliff, na mpaka mtu ameweza kuzungumza, kwa sababu hizi taarifa zimepostiwa dakika ngapi zilizopita? Ni dakika chache zilizopita. Jackie naye ni kama Jesus. Ni dakika 51 zilizopita. Jackie hajamlazia damu, amekuja na yeye kujibu. Yeah, ni dakika moja jamani, sio 51. Kwa hiyo Jackie naye hakuchukua hata raundi, amekuja na yeye amemjibu ili ajitulize. Yani for really I can feel how Jack feels. Unajua Jackie najua sasa hivi yuko katika wakati mgumu sana, kwa sababu hii I hope inamkumbusha maisha ambayo aliwahi kuyapitia, maisha ambayo aliwahi kuyaishi. Mimi na wewe sote hatujui kwamba nini kinachoendelea nyuma pazia, lakini shutuma ndo kama hizo ambazo zimetolewa na dada yenu wa taifa. Lakini Jack amekuja na kuzipangua na kukataa kabisa kwamba yeye ajihusishi na wala hatorudia. Haingia akilini kabisa kusema kwamba mtu ambaye ametoka jela miaka 8, ameishi jela miaka 8 kwa kosa lile lile aje alirudie tena uraiani. Hii kidogo inakuwa na ukakasi, na hii ndio sababu nyingine ambayo nimekumentionia pale mwanzo kwamba ndio sababu Mange app ya Mange inaleta matatizo hapa Tanzania. Ndio maana ili kuingia kwenye app lazima uwashe VPN ambayo itakuhamisha country, then utaweza kuingia. So this means kwamba Tanzania imekuwa blocked katika hii app kwa sababu huenda ikapata matatizo ama ikafungiwa ama ikapata shida yoyote. Kwa hiyo alishasema mwenyewe anajiandaa kwa ajili ya kuihamisha hii app yake isiwe ina access nyingi za Tanzania, ikiwa ni pamoja na fedha, miamala ya kibenki na kila kitu. So very soon amesema kwamba hata njia ya malipo itabadilika. Wale mnaolipa kupitia pesa, sijui Airtel Money nini, mjiandae kulipa kwa njia za kimtandao. Hiyo itakuwa haimfungi yeye kuendelea kufanya business zake. Nimetoka kukuelezea pia kwamba ni kwa namna gani app ya Mange imekuwa ikifanya watu wa feel vibaya, ikifanya watu wajisikie hovyo. Hapa inaonyesha hata Wema Sepetu naye pia ishawahi kumkuta, kwa sababu hii comment yake ya hisia kweli kweli ameitoa katika hii posti, inaonyesha kwamba yeye mwenyewe ameguswa pia juu ya hili. Lakini ukumbuke kwamba Wema na Mange walikuwa ni washikaji, yani ni waga wanaingia na kutoka, ni on and off, on and off, kwa sababu Wema zikimkaa sawa basi Mange anakuwa dada yake, lakini zikimtibuka wanatukanana tena. Kwa hiyo jamani, tuangalie sana vitu ambavyo tunafanya, kwa sababu siwezi kutoa comment yoyote kwa sababu sijui which is which, so siwezi kuzungumza chochote. Lakini Mange jamani angepunguza kidogo eti Au nyinyi mnasemaje?
Mange angepunguza kidogo kwa sababu hii design kama inaenda kuharibu taswira za watu, inaharibu imagination za watu. Unaweza kukuta mtu labda alikuwa anamchukulia mtu fulani kwa namna fulani, lakini baada ya kuona taarifa kwa Mange ikiwa imekaa namna fulani, basi watu wanaweza kaamini zile taarifa kule. Pengine unaweza kukuta alipewa taarifa ambazo sio sahihi, na mwisho wa siku ikaja kumharibia imagination yule aliyeweza kumwandika pale. Mimi sina la ziada, hakikisha unaendelea kusubscribe na tukutane tena next time. Bye bye. Lakini usiache kutoa maoni yako. Unaona anavyovifanya Mange viko sawa, na kama haviko sawa nini kifanyike? Bye bye.